Tunaeleza kwamba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa mara nyingine amefanya ziara ya ghafla katika bandari ya Dar es Salaam pamoja na kutembelea vitengo muhimu katika ukusanyaji wa taarifa za mizigo na makontena, ambapo imebainika makontena 2341 yalipitishwa na kutoweka katika bandari ya Dar es Salaam kuanzia Machi na Septemba 2014 bila kulipiwa kodi wala ushuru. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Na 2430 ngapi ya kulipiwa kodi?
2431.
Unayafahamu?
Ndio, mheshimiwa.
Unayafahamu? Kwa hiyo ulikuwa unanidanganya kwamba hakuna mteja anaweza kuiba container. Ukiwa unajua kwamba tumepoteza containers 2431 hazikulipiwa katika kipindi cha Juni 2014 mpaka Disemba 2014 according to the report from our audit.
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Akizungumza huku akiwa na ripoti iliyokuwa na taarifa ya upotevu wa makontena hayo pamoja na wahusika, Waziri Mkuu ameonyeshwa kusikitishwa na majibu kutoka kwa mkurugenzi wa bandari Bwana Abel Mhanga, ambaye alidai kutokana na mfumo unaotumika wa billing system kusingekuwa na upotevu wa mizigo au kontena kutoka bandarini, labda upotevu huo ungetokea baada ya kupelekwa katika ICD au bandari kavu. Waziri Mkuu amemtaka mkurugenzi huyo wa bandari kumpatia taarifa kamili ya upotevu wa kontena hizo, watu gani walihusika, hatua walizochukua kabla ya saa 11 alasiri ya leo.
Wakati wote toka tunazungumza umenihakikishia kwamba hakuna upotevu wowote kwenye bandari. Na mimi nakwambia bandari hii inaweza kutulisha.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimekuhakikishia kwa sasa.
Na uzembe wa kutodhibiti hili, maanake hatuwezi kupata malipo kupitia bandari yako. Sasa hapa mawili, moja, nawapa wiki moja kukamilisha mfumo huu kutoka billing system kwenda e-payment.
Sawa mheshimiwa.
Alika wataalamu walipe kwa gharama yote, wakamilishe, waondoke kutoka billing system kwenda e-payment. One. Second, hawa wamewachukulia hatua?
Hawa watu
Mnaifanyia kazi ripoti hii? Kwa nini usinibrief leo kama tulikuwa na wizi hapa hata huko miaka ya nyuma?
Mheshimiwa, muda ambao umekuja ulitaka kujua mfumo wa utendaji kazi.
Utendaji. Second, hapa mliwaadhibu hawa waliotamkwa kwamba waadhibiwe, mliwaadhibu vijana wadogo wadogo, wale mapapa wote hamkuadhibu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Niandikie orodha ya wote waliohusika kwenye ripoti na uliopa adhabu na ambao bado. Saa 11 nipate ofisini kwangu.
Sawa mheshimiwa.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Majaliwa alifanya ziara ghafla katika kampuni ya TRL ambapo pia ilibainika uongozi wa shirika hilo kukopa kiasi cha shilingi bilioni 3 kutoka benki na kiasi kingine cha shilingi bilioni 13.5 kutoka serikalini, ambazo badala ya kufanyia mradi walizoombea walitumia kujilipa mishahara na kusababisha shirika hilo kuendelea kuwa tegemezi.
Kumbe mna madeni na wafanyakazi.
Mheshimiwa, labda ya
Serikali tumewapa bilioni 13, mboreshe miradi yenu ya reli ili mzalishe, mmudu kujiendesha na mlipo watumishi wetu. Mmeenda kukopa bilioni 3 kwa write up ya kuendesha miradi, mmejilipa mishahara, alafu miradi haiendelei, shirika limebaki kama lilivyo, fedha ile mmeitafuna imekwisha.
ya
Bodi ipo, si ndio mlifacilitate hiyo kitu?
Ya Mheshimiwa, kulikuwa na
Nimekuja kujifunza.
Kabla ya kuondoka, Waziri Mkuu alimweleza mkurugenzi huyo amekwenda TRL kujifunza, lakini atarudi tena. Ni mwendelezo wa ziara za ghafla za Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambapo leo hii ghafla alitembelea bandarini na kugundua uwezo mwingine, na hapa TRL nako ni hivyo hivyo. Nikitoka hapa TRL ni mimi Hamisi Suleiman wa Channel 10.